Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana, tunafahamu kwamba ni kwa muda mrefu sana bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava, na hivi karibuni bwana kumekuwepo na story nyingi sana, watu wameumizwa na vitu ambavyo wanavifanya Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kama unafahamu vizuri ni kwamba bwana Harmonize tokea aachie wimbo wake wa Bakhresa ni kwamba mpaka leo hii bwana hajaachia video, na ni kama mara mbili hivi au tatu amechelewa kuachia video. Na hii issue ya Harmonize kuwa anachelewa kuachia video za nyimbo zake imekuwa kama vile ni jambo la kawaida kwa sasa. Kwa mfano, kama unakumbuka vizuri, wimbo wa Omoyo pia vile vile ulikuwa hivi hivi, ulichelewa sana kutoka, na alikuwa kila akiahidi anagaili kutoa wimbo huo. Na kwa upande hata wa audio ya Bakhresa ilitakiwa itoke siku ile tu baada ya siku ya tamasha la Afro East Carnival pale Tabata, lakini akapostpone na akasema kwamba ataitoa mnamo tarehe 12 huko mbeleni sana, mara tu baada ya ile EP ya Diamond Platnumz kutoka, ndipo huko akaahidi kwamba siku moja baadaye ataiachia audio hiyo, na kweli audio hiyo bwana imeachiwa. Lakini mpaka hivi sasa ni kwamba kama unakumbuka vizuri, Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwamba Bakhresa ataiachia mnamo juzi saa 1 usiku, lakini baadaye akagairi akasema kwamba ataiachia saa 4, na mpaka mida ya saa 4 hapo jana ni kwamba video hiyo ilikuwa haijaachiwa bado, na aliposti mpaka kipande cha intro ya video hiyo, lakini still bado hakuiachia mpaka siku hii ya leo. So watu kiukweli huko mitandaoni bwana wamekuja juu kuhusiana na hii issue, hawajapendezwa na kitu hiki ambacho anakifanya Harmonize. Amekuwa kila siku akiahidi kwamba ataachia kazi siku fulani alafu anapostpone. Na watu wamesema kwamba watu wengi sana kiukweli wametoa malalamiko. Tunaweza kusema kwamba watu kama vile wameandamana kwa namna moja au nyingine kufuatia swala hili ambalo linaendelea, hususan sasa hivi Harmonize imekuwa ndo kama vile tendency yake au ndo tabia ambayo amekuwa nayo. Ni kwamba anaahidi kwamba ataachia video siku fulani and then siku hiyo ikifika na anahamisha tarehe, na tarehe ikifika tena anahamisha na vitu vingine kama hivyo. So kwa mfano hapa zinazo trend Bongo bwana ameposti hiyo akaweka ushahidi huo kwamba Harmonize aliahidi kwamba ataachia Bakhresa video mnamo saa 1 and then akagairi mpaka saa 4 and then saa 4 kimya mpaka siku hii ya leo. So yeye amesema kwamba bwana Hamo mbona sasa anaanza kuboa watu, tuseme ukweli tu, ameandika hivyo. Sasa hii kwa mfano, kwa upande wa Akili ambaye naye pia ni moja kati ya member wa Konde Gang, yeye pia uwaga project zake uwaga zinakuaga hivi hivi, uwaga ana postpone, lakini Kili uwaga anatoa sababu ambayo iliyosababisha yeye kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize mpaka sasa hivi bwana bado hajaweka wazi kwamba nini hasa kimesababisha mambo kama hayo yajitokeze. Lakini hapa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Miss Efina amesema kwamba bwana mpo ndo MP ndo muda gani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sherifu Kleja amesema kwamba bwana Sadala mlipata EP yake baada ya kudanganywa kwa muda gani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Sara Hussein Seima amesema kwamba bwana jeshi la mtu mmoja huyo, acha wasumbue. Osmu Kenge LL amesema kwamba bwana amekupita kimaisha, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba naona anawakera kweli kweli. Bwana, so hiyo ni moja kati, inawezekana ikawa ni strategy ya ni plan strategy ya kurelease kazi, lazima uandae tension, watu wawe wanaisubiria kwa hamu, and then ukija ukiiachia kuna uwezekano kuna potential watu wanakuwa na kiu, wamekuwa kwa sababu wameisubiri kwa muda mrefu, lakini walikuwa hawaipati. Sasa wakija kuipata inakuwa ni bora zaidi, yani inawezekana ikawa ni moja kati ya plan za Harmonize. Ameamua afanye hivyo ili mradi tu kuhakikisha kwamba anatengeneza ile kiu kwa mashabiki kwamba wawe wanaisubiria kazi yake kwa hamu. Lakini pia vile vile Nikki Mastori na yeye pia ameposti, ameandika kwamba bwana Harmonize ndio anapofeligi hapa. Mara ya kwanza alisema video ya Bakhresa itatoka siku ya juzi saa 1, Ilipofika saa 1 akasema kwamba siku ya jana saa 1, ilipofika saa 1 akasema kwamba video itatoka saa 4. Sasa hivi imefika saa 4 lakini bado hakuna kitu. So hiyo ndo moja pia vile vile ya maoni ya wadau. Kwa huyo anaitwa Nick Mastori ameposti pia kupitia page yake, na pia vile vile watu bwana wamekuja wameweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Bongo Trending Habari ameandika kwamba bwana ni saa 4 ya kesho bwana, yani ina maana kwamba siku ya leo hii saa 4. So tunasikilizia mpaka sasa hivi pia saa 4 imeshafika bado. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Lil Lazy ameuliza, amesema kwamba bwana mwache ahangaike, ukute bado anamalizia kusikiliza 4 ya Diamond. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hiyo manake ni saa 4 asubuhi, hamkuelewa. Eli Felovic amesema kwamba bwana na hiyo MP hapo vipi? Member of Parliament au nini? Mbona Kiingereza kinawapiga chenga? Kuna mtu hapa anaitwa Juma Omari 2012 amesema bwana kama Mondi tu wanafeli wengi mbona. Kuna mtu mwingine amesema kwamba 10 am mzee baba hujaelewa, kama hujaelewa basi 10 am manake ni saa 4 asubuhi. Bwana huyu amekuja kuweka kurekebisha kidogo hapa, watu walikuwa hawajaelewa kwamba Harmonize aliandika 10 am, it means kwamba ni saa 4 asubuhi na sio saa 4 usiku. Kwa hiyo kwa siku ya jana haikutoka kwa sababu kwamba aliahidi kwamba ataiachia leo saa 4 asubuhi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Kidonga Junior amesema kwamba brother ni saa 4 asubuhi ndio maana kakuwekea hapo kiimoji cha jua kuchomoza bwana. Kwa hiyo ina maana kwamba of course nadhani kweli watu wengi sana walikuwa hawajaelewa hapo katika swala zima la muda ambao Harmonize alikuwa ameandika. Kumbukeni pia kuna 10 PM na 10 AM. Watu wengi sana wameisanua hiyo issue na wamekuja kuirekebisha. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kumbe hukuenda shule, kelele zote hizo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nandi amesema kwamba bwana anafeli wapi au wewe ndio unafeli, hujafahamu alichokiandika vizuri. Shemasi double underscore amesema sasa nani mwehu kati yako na yeye? Wewe unasubiri ndio unasubiri video ya tangazo la watu au wewe ndio Bakhresa? Ameuliza hivyo. Kuna mwingine amesema bwana hiyo ni saa 4 ya asubuhi. Yani watu wengi sana kiukweli wamekuja kurekebishana hapa katika comment section kwamba Harmonize alikuwa amemaanisha kwamba saa 4 ni saa 4 asubuhi na sio saa 4 usiku ya jana. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria sitokea saa 4 usiku siku ya jana, wakitegemea kwamba video hiyo itatoka muda huo, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Haikuwa saa 4 ya usiku wa jana bali ni saa 4 asubuhi hii ya leo. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na tumepita pia katika page ya Harmonize mwenyewe. Tumepita katika page ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kuweza kuangalia kwamba nini hasa kimeendelea, na sasa hivi ikiwa ni kama vile saa 5 na dakika 7, lakini bado hajaachia video hiyo. Nadhani bado kutakuwa kuna mambo fulani hivi yameingiliana, na nadhani inaweza ikatoka jioni, kwa sababu wasanii wengi sana huaga hawaachiagi video mapema asubuhi, kwa sababu watu wengi sana wapo katika mihangaiko. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni distraction kwa namna moja au nyingine. Huaga wanapenda sana kuachia video zao muda ambao ni tulivu kabisa, mida ya jioni, wanajua kwamba kila mtu anakuwa ametulia, kazi zimeisha, watu wameshamaliza kazi zao za siku, and then hapo ndio huaga wanaachia kazi zao za muziki. So kwa leo nadhani kuna uwezekano wa video hii ya Bakhresa kutoka, lakini itakuwa ni jioni bila shaka. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Hii issue ya kupostpone au kugairisha na kuhamisha tarehe kwa wasanii, unahisi kama vile ni plani zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza tension kwa ajili ya kazi kutoka, au unahisi kwamba sio kitu kizuri? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.